Wenu ambao mmejitokeza inaonyesha ni kwamba mpira wa miguu unazidi kupiga hatua. Kama waandishi wengi namna hii mnakuja kwenye mkutano unaohusu mpira wa miguu, manake ni kwamba tuko sehemu salama na tunaelekea pazuri zaidi. Kwa hiyo asanteni sana na hongereni vile vile kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahabarisha watu kuhusiana na maendeleo ya mpira wa miguu, lakini kubwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 28, mchezo wetu dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba Sports Club hatujawahi kupoteza nusu fainali yoyote ya Azam Sports Federation. Ni muhimu tukaelewana hapo kwanza. Lakini kwa dhati kabisa niipongeze klabu ya Yanga kwa kuleta mtu sahihi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunafahamu Yanga wana ugonjwa fulani hivi kwa kudharau vitu, wangeweza kuleta mtu mwingine hapa yoyote tu mropokaji, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF, lakini vile vile kwa kuheshimu wadhamini kwa maana ya Azam Sports, na kwa kuheshimu vile vile Watanzania, wakaamua kumleta mtu sahihi ambaye ni Hassan Bumbuli. Kwa hiyo kwa hili hongereni sana Yanga, mnaonekana kuna hatua fulani kidogo mnapiga kwenye kuheshimu mamlaka. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu Hassan Bumbuli, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan Bumbuli, hastahili tena kuwa afisa habari. Umri wake huu walau amnamna kwa Yanga pale awe hata katibu.
Sisi hatuna katibu, tushabadilika. Si tuko mbali bro. Sisi sio kama nyinyi.
Bado mna CEO kaimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumtakie kila laheri ndugu yetu huyu.
Nashukuru sana.
Umri kama huu anamsemea Dennis Nkane mpaka aibu, najua eh? Au umri kama huu anamsemea Kibwana Shomari. Lakini mimi nikisimama kumzungumzia Jimson Steven Mwanuke inakuwa ni sawa kwa sababu tunalingana. Yote kwa yote, hongera brother. Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi.